Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa wakati huu. Nikupongeza wewe ambaye umeweza kuingia kwenye wakati huu na kuomba pamoja nasi walau kwa dakika hizi 15. Amen. Ninaamini kuna kitu ambacho Mungu anafanya kwenye maisha yetu na kwenye majira haya. Kwa hiyo mahali popote pale ulipo, napenda kuendelea kusisitiza mwaliko huu kwako, uendelee kufuatilia mafundisho haya. Endelea kufuatilia mafundisho haya. Tuko kwenye siku 10 za neema, na leo ikiwa ni siku yetu ya kwanza, ni siku ya neema katika maono. Neema katika maono. Siku ya kwanza nimekuwa nikianza kufundisha tokea session ya asubuhi. Amen. Na wakati huu nataka niweke msingi mzuri sana utakao kusaidia, kwa sababu ni audio yetu ya jioni na wale wanaotutazama, na ni ya mwisho kwa siku ya leo. Haleluya. Kila mtu hapa duniani umeumbwa kwa kusudi, au kuumbwa kuja kuishi ufe tu uende mbinguni. You were created for something much better here on earth. There is assignment that you have to accomplish. You are responsible for a certain assignment given by God. You are not just a normal man. Wewe sio mtu wa kawaida, na usipofahamu lile kusudi ambalo Mungu ameweka ndani yako, you will end up living and dying as a normal person. Lakini ukifahamu lile kusudi ambalo Mungu ameweka ndani yako, kunakuwa na wepesi. Amen. Kunakuwa na wepesi. Faida mojawapo ya mtu kufahamu kusudi la Mungu kwenye maisha yake ni wepesi. Understanding the purpose, the God's purpose on your life, it simplifies things into your life. Kwa sababu ukishajijua wewe ni nani, unajua wewe sio nani. Kwa hiyo inakusaidia kutokujihusisha na mambo ambayo hayakuhusu. You'll do things only, all things which are you are concerned. All things which you are supposed to do, you'll do them. Things which you are not supposed to, you'll not involve yourself to them, because you understand who you are and what you are living for. Praise God, hallelujah.
Amen.
Kwa hiyo lazima ufahamu kusudi, na tunapozungumzia kusudi, neno kusudi kwa Kiingereza purpose ni muunganiko wa maneno mawili ya Kigiriki, pro and thesis. Pro which means before and thesis which means placing. Kwa hiyo tunaweza tukasema prothesis, maana yake before placing. Kwa hiyo tunaposema kusudi, napozungumzia kusudi la maisha yako, maana yake ni ule mpango wa Mungu kwenye maisha yako kabla hata wewe kuwako katika hii dunia. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu ukisoma kwenye kitabu kile cha Yeremia, tunaweza kusoma kwenye kitabu kile cha Yeremia, Yeremia sura ile ya kwanza mstari ule wa 5. Ndio tusome, anasemaje?
Kabla sijakuumba katika tumbo
Nalikujua na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Amen.
Amen.
Haya ni maneno ya Mungu. Ni Mungu anamwambia nabii Yeremia, anamwambia kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, si ndivyo? Nimekuweka kuwa nabii wa nini? Wa mataifa. Nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Sasa jambo la msingi ambalo nataka ujifunze hapa na uweze kufahamu, kabla Mungu hajamuumba Yeremia anasema nalikujua. Ulimjuaje na bado ulikuwa hujamuumba? Amen. Amen.
Amen.
Kwa Kiingereza anasema before I formed you in your mother womb I knew you. Anasema kabla sijakufanya kwenye tumbo la mama yako. Kiswahili kimetumia sijakuumba, lakini kwa Kiingereza anasema formation. Maana yake it is your flesh which undergo formation, your body undergo formation, but your spirit it's undergo creation. Kwa hiyo you are spiritual created and physical formed. Kilichoumbwa ni roho yako na mwili wako umefanywa. Ndio maana mtu sio mwili, mtu ni roho inayokaa kwenye mwili yenye nafsi ndani yake. Amen.
Amen.
Kwa anaposema kabla sijakuumba, maana yake Mungu aliumba ulimwengu kwa sababu alikusudia kumleta duniani, kumleta mwanadamu duniani, kumleta mwanadamu katika ulimwengu. Amen. Kwa hiyo ndio maana Mungu akamuumba mwanadamu. Kwa hiyo hapo kusudi ni nini? Kusudi ni kabla ya sehemu, kabla ya wewe kuwepo duniani, ule mpango ambao Mungu amepanga. Ndio maana kwenye tafsiri rahisi za kusudi nasema kusudi ni mpango wa Mungu kwenye maisha ya mtu. Kusudi la kiungu ni mpango wa Mungu kwenye maisha ya mtu. Amen.
Amen.
Kusudi ni ile sababu ya wewe kuwepo. Is the reason of your existence. The reason of existence of something else. Now I'm talking about the purpose of God on man. So I'm talking about the existence of the man. Kwamba kusudi ni sababu, the reason of the existence. The reason of your existence. Kwa nini wewe upo hapo ulipo? Kwa nini wakati huu na sio wakati mwingine? Kwa nini sio karne nyingine na ni karne hii? Manake kila kitu ambacho Mungu amefanya ni cha kusudi. Praise the Lord. Naomba unisomee kitabu kile cha Mhubiri sura ya 3.
Mstari ule wa kwanza. Mhubiri sura ya 3 mstari ule wa kwanza. Ndio watumishi wa Mungu.
Anasema, kwa kila jambo kuna majira yake na wakati wa kila kusudi chini ya mbingu.
Kwa kila jambo kuna majira yake na wakati wa kila kusudi chini ya mbingu. Tunapozungumzia purpose, nimesema ni pro and thesis, which means prothesis, I mean before and place. The word before, ile kabla, ina involve what? Time. It represents time. Kwa hiyo kusudi lina mambo mawili ya msingi sana. Jambo la kwanza ni time, ni muda. Amen. Anasema kwa kila jambo kuna majira yake na wakati wa kila kusudi chini ya mbingu. Amen. Kwa hiyo tunaposema muda, kusudi la mambo mawili, jambo mojawapo ni muda. Maana yake you have to understand time. You must have wisdom so that you be able, you have an ability or capacity to master time. Lazima ili uweze kuliishi kusudi lako uwe na hekima ya kufahamu majira ya kila ambacho unapaswa kukifanya. If you do the right thing on the wrong time, it become the wrong thing. Amen. Unapofanya kitu sahihi kwenye muda ambao sio sahihi, kinakuwa sio kitu sahihi. Kwa hiyo kusudi lina involve muda, majira, wakati. Kwa lazima ufahamu, Mungu anaposema amekuumba kwa kusudi, maanake kuna muda fulani amekupa. Huo muda ukishaisha, ukitaka kufanya lile jambo halitakuwa na maana tena. Na hii inatokea hata baadhi ya watu hupoteza maisha, wanakuwa hawaoni tena umuhimu wa kuishi. Praise the Lord.
Amen.
Kwa sababu kusudi limefungwa katika muda. Naposema limefungwa katika muda, maana yake kusudi linadhihirika katika muda. Kusudi, the base of the purpose is time. You should understand time. Lazima uelewe muda ili ufanye kila kitu kwa wakati. Amen. Mtu wa kusudi ndio mtu ambaye anajiuliza maswali kulingana na muda. Haleluya.
Amen.
Anajua kabisa kuna kitu natakiwa kufanya, lakini anajiuliza swali la kwanza, nifanye wakati gani? When to do. Lini nioe? Lini niolewe? Is the man of purpose that he can a man of purpose that he can question himself. Amen.
Amen.
Yeye ndiye anaweza kujiuliza maswali kama haya. Wakati gani? Wakati gani nianze huduma hii? Wakati gani nifanye hiki ambacho napanga kufanya? Wakati gani? Ukiona unajiuliza sana kwenye wakati, now you understand purpose because it based on time. You cannot separate purpose and time because it is before blessing. Number 2, jambo la pili ni mahali. Sema mahali.
Mahali.
Mahali ni eneo, ni eneo gani? Mungu anapoweka kusudi ndani yako, anakuwa amekupeleka mahali, kuna eneo ambalo unapaswa kutimiza ule wajibu ulionao. Kwa unapaswa kufahamu the right place. When you do the right thing in a wrong place, it become a wrong thing. Unapofanya kitu sahihi kwenye eneo ambalo sio sahihi, hicho kitu kinakuwa sio sahihi, maanake kinapoteza maana. It cannot be impactful kama ambavyo ungefanya kwenye eneo sahihi kwa wakati sahihi, kikiwa ni kitu sahihi. Amen.
Amen.
Sasa ukishaanza kuelewa kusudi, you understand vision, kwa sababu maono ni kulingana na lile kusudi ulilonalo. You see things according to before and placing. You see things according to time and places. Unaona vitu kulingana na muda na eneo ambalo Mungu amekuweka ili ufanye. Kwa hiyo assignment ina base kwenye purpose, praise the Lord.
Amen.
Na vision is according to the purpose. Na kusudi ni kulingana na nini? Na maono ni kulingana na nini? Na kusudi. Amen.
Amen.
Unaona nini kwenye maisha yako? Kwa sababu kwenye maono kuna mambo ya msingi matatu. Jambo la kwanza ni nini? Picha au taswira. Amen.
Amen.
Jambo la kwanza ni picha au taswira. Jambo la pili ni uwezo wa kuona. Jambo la tatu ni muonaji. Amen. Nisikilize. Picha au taswira ni jambo la kwanza. The images. Maanake you cannot say you have vision and there's no any pictures or images that you see or you have saw them. Hauwezi kusema una maono ikiwa hakuna picha au taswira zozote ambazo umeona unazo. Kwa hiyo mtu mwenye maono maanake ana picha ambazo zinatafsiriwa kama mipango, the image which we translate them or we define them as plans. Amen.
The plans that you have to accomplish, you have to perform them. Praise God. Mipango ambayo unapaswa kuitimiza, hizo ndo picha ambazo unaona kwenye maisha yako. So there must be images, there must be pictures. What do you see? Na kufundisha masomo yanakusaidia kwa sababu some people they have images but they are not right image. They have pictures but they are not right pictures. Amen. Kuna watu ambao wana maono, wana picha wanazoona, wana taswira wanazoona, lakini sio picha sahihi, sio taswira sahihi ambazo wanapaswa kuona. Kwa hiyo tunapozungumzia maono ya kimungu, manake we are talking about the right vision, the right pictures and images that you have to see. Number 2 ni uwezo wa kuona. Ni uwezo wa kuona. Amen. The power of sight, or I can say the power of visualizing, ability to visualize, uwezo wa kuona. Nimesema lazima uone maono. Sasa kama lazima uone maono, manake lazima uwe na uwezo wa kuona. Do you have eyes to see what others cannot see? Una macho ambayo anaweza kuona yale ambayo wengine hawayaoni. Unaona kulingana na lile kusudi ulilopewa, kulingana na muda uliopewa na Mungu na mahali ulipowekwa na Mungu, unaanza kuona picha ambazo unapaswa kuzitimiza. Praise God. Kwa ni lazima uwe na uwezo wa kuona. So you have to create inner ability to see what others cannot see. You have to create ability to see, ability to visualize what others cannot visualize. Amen. Uwe na uwezo wa kuona ambacho wengine hawajakiona bado kwenye dunia hii. Wengine bado hawajakiona. Kwa hiyo lazima uwe na uwezo wa kuona. Kwa sababu maandiko yanaonyesha wazi kwamba mtu anaweza kupofushwa. Wakorintho wa pili 4 inaelezea kwamba mtu anaweza kupofushwa. Kama akili ya mtu inaweza kupofushwa, maana yake akili ya mtu ina macho. Amen. Je, wewe unaona nini? What do you see according to your mind? Kutoka kwenye fahamu zako, in your spirit, unaona nini? Unaona nini sasa kusudi ulilonalo? Kwa mfano, Apostle ASTTON kusudi lake ni kuhubiri injili ya habari njema. Kusudi lake ni kutumikia ufalme wa Mungu. Apostle ASTTON, unaona nini katika kuhubiri injili? Unaona nini katika kutumikia ufalme wa Mungu? Ninaona kuwa na redio. Ninaona kuwa na kituo cha redio, redio inayosikilizwa ulimwenguni kote. Amen. Ninaona kuwa na kituo cha televisheni inayotazama ulimwenguni kote. Unaona nini? Ninaona maelfu ya mabasi, magari yanayowaleta washirika watoto wa Mungu kwenye kusanyiko la ibada zetu za maelfu kwa maelfu. Apostle ASTTON, unaona nini? Naona maelfu. Nini kinanipa ujasiri wa kuona? Ni lile kusudi nililonalo. Kusudi nililonalo ni lipi? Kuhubiri injili. Amen.
Amen.
Ya ufalme wa Mungu. Amen. Kwa hiyo angalia wewe, mtu mwingine anaweza akawa ni businessman au ni businesswoman. Unaelewa kabisa now. Your purpose is to serve God. Kusudi lako ni kumtumikia Mungu. Lakini your assignment is on the area of business. Amen. Ni kwenye eneo la biashara. How do you serve God there? Simaanishi kwamba naposema hivi nielewe, kwa sababu nataka unielewe vizuri. Naposema kwamba the area of your assignment is business, eneo la wajibu wako ni biashara, manake God, he want to be glorified from there. Mungu anataka kutukuzwa kutokea hapo. Sasa nikisema unamtumikia Mungu hapo, haimaanishi kwamba huo ni mbadala wewe kuhubiri Injili. We need business women and men who they have their timetable to go out and preach the gospel and tell others about Christ, healing the sick and deliver the caged, deliver those who are in the bondage. Kwa hiyo kuwa mfanyabiashara sio mbadala wa wewe kuhubiri Injili. Ila anasema from that business God will benefit. His kingdom will benefit. The ministry will benefit. His church will benefit. Maana yake kupitia fedha unazopata, you'll finance the gospel. You'll finance the gospel. Utatoa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Utafanya kwa ajili ya kazi ya Mungu. Sasa kusudi lako wewe, tunajua wote we serve God. As a child of God, you are born again, you have to serve your master. Lakini kusudi lako katika biashara, you are a businesswoman or a businessman. From there, what do you see? Hilo ni kusudi. Mfanya biashara ni kusudi lako. Unaona nini? Ninaona nikitoa mizigo China, nikileta Tanzania.
Ninaona maduka makubwa kwenye miji yote mikuu hapa Tanzania, Mwanza, Arusha, Kilimanjaro, Moshi mjini pale, Dar es Salaam, Kariakoo kule, ninaona kila mahali, you see, Dodoma, ninaona maduka makubwa ambayo ni ya kwangu. That is vision. Pictures you see according to the purpose that you have into your life. Praise the Lord. Praise God.
Amen.
Jambo la tatu nikasema kwenye maono la muhimu ni nini? Muonaji. Muonaji ni nani? Ni wewe. You are the seer. You are the seer of the vision. Wewe ndio muonaji wa maono. So you have to build yourself strong enough to see greater vision. Nimesema kuna watu ambao they have vision, they have pictures and image they see in their lives. But they are not right visions and pictures that they have to see. Kwa sababu hawajajijenga strong enough. Lazima ujenge uwezo wako kama muonaji ili uweze kuona mambo ambayo wengine hawayaoni. What do you see? Praise the Lord. Tuende kwenye kitabu kile cha Hesabu. Tuangalie kitu tunapojifunza pointi hii. Kitabu cha Hesabu sura ya 13 mstari wa 33. Amen.
Amen.
Kulikuwa kuna watu wanatakiwa Waisraeli wanataka kuingia Kanaani na wakawatuma wapelelezi. So they have two groups. The first group ilitumwa na ikaleta report, and this nilikuwa ni ripoti yao. Anasema wakawaletea wana wa Israeli, mstari wa 32 hadi 30 na kuendelea. Wakawaletea wana wa Israeli habari mbaya. Habari kwanza ilikuwa ni nini? Ni mbaya.
Mbaya.
Ile nchi waliyopeleleza. Wakasema ile nchi tuliyopita kati yake ili kuipeleleza ni nchi inayowala watu wanaoikaa, na watu wote tuliwaona ndani yake ni watu warefu mno. Tulifanya nini? Tuliwaona. Tulifanya nini?
Tuliwaona.
Sio wao walituona. Sisi hawa wanasema hawa, ili kunasema watu tuliwaona, tuliwaona hawa watu, tuliwaona ni warefu mno. They are the one they described even the height of the people they saw. Amen. They are the one that they described also even the ability and the power of the people they saw. Wao ndio waliotafsiri uwezo na urefu wa watu. 33 anasema kisha huko tuliwaona. Tulifanya nini? Tuliwaona Wanefili wana wa Anaki waliotoka kwa hao Wanefili, tukajiona. Tukafanya nini?
Tukajiona.
Tukafanya nini?
Tukajiona.
Tukajiona nafsi zetu kuwa kama nini? Mapanzi. Nao ndivyo walivyotuona sisi. Walivyojiona ndivyo walivyoonwa. Amen. Tunapomzungumzia muonaji, unajionaje wewe kama muonaji, kama ambaye ndio mbeba maono, unajionaje? If you see yourself as a grasshopper, then you'll be grasshopper. Amen. If you see yourself as a cockroach, then you'll be a cockroach. If you see yourself as a chicken, then you'll be a chicken. Ukijiona kama kuku, utakuwa kuku. Ukijiona kama bata, utakuwa bata. What do you see? Unaona nini? How do you visualize yourself? Unajionaje wewe? Hawa watu wanasema tukajiona nafsi zetu kuwa kama mapanzi. Na ndivyo walivyotuona sisi. Sisi ndo tulianza kujiona kama mapanzi. Ndio maana na wao wakatuona kama mapanzi. Amen.
Amen.
Angalia. Angalia kundi la pili. Amen. Angalia kundi la pili la kina Caleb. Hawa ndivyo walivyojiona. Kundi la pili, Hesabu 14 ngapi? Kuanzia mstari wa 7. Mstari wa 7. Sasa hili ni kundi la pili, lisikilize. Kundi la pili. Wakanena na mkutano wote, Hesabu 14:7. Wakanena na mkutano wote wa wana wa Israeli wakasema, nchi ile tuliyopita kati yake ili kuipeleleza ni nchi ya ajabu, ni nchi njema mno ya ajabu. They obtained good report. They said, the land which we passed through to search it is an exceeding good land. Is an exceeding good land. It is a good land. Hawa ambao walikuwa wana uwezo wa kuona tofauti. Nchi ni ile ile, lakini waliona tofauti. Amen. Tuko kwenye dunia moja, lakini tunatofautiana uwezo wetu wa kuona.
Wengine wakiona matatizo ni mauti inawaua. Wengine hawaoni matatizo, wanaona fursa. Praise the Lord.
Amen.
Tunatofautiana kwenye kuona. Badilisha huo mtazamo. Anasema ni nchi njema ya ajabu mno. Anasema ikiwa Bwana ametufurahia, atatuingiza katika nchi hii, atupe iwe yetu, nayo ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali.
Yes.
Anazungumzia uwezo walionao, sio nguvu zao. Anasema ikiwa Bwana, maana yake it is not about us, it is about God with us.
Yes. Yes.
Now in the new covenant, it is about God in us. Ni kuhusiana na Mungu ndani yetu.
Yes. Amen.
How can you understand that the vision you have is the vision of God? It is bigger than yourself. It is bigger than your age. Maono ya Mungu yanapaswa kuwa makubwa kuliko umri wako.
Yes.
Yanapaswa kuwa makubwa kuliko taaluma yako.
Amen.
Yanapaswa kuwa makubwa kuliko fedha ulizo nazo.
Amen.
Yanapaswa kuwa makubwa mno kiasi kwamba unajua bila Mungu siwezi kukamilisha. Maono ambayo yatakulazimisha uendelee kumtazama Mungu. The visions of God, it brings you close to him always. Maono ya Mungu yanakufanya uwe karibu na Mungu wakati wote, kwa sababu the more you do it, you realize you cannot accomplish it without him. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Ikiwa Bwana amefanya nini?
Anatufurahia.
Anatufurahia, atatupa nchi hiyo. Amen.
Amen.
Akasema, lakini msimwasi Bwana wala msiwaogope wale wenyeji wa nchi.
Yes.
Hofu, kuogopa nilizungumzia asubuhi. Wengi wanashindwa kufanya vitu wanavyoweza kwa sababu ya nini? Uoga. Anasema maana wao ni chakula kwetu, uvuli uliokuwa juu yao umeondolewa, naye Bwana yupo pamoja nasi, msiwaogope. Praise the Lord.
Amen.
See greater vision, see bigger vision. Anza kuona picha kubwa kwenye maisha yako. Wewe ukuzaliwa Tanzania, wewe umezaliwa duniani. Siku ulipokuja watu wakusema umekuja Tanzania, wasema umekuja duniani. Amen.
Amen.
Manake dunia inatosha kabisa wewe kuisimamia, kuiongoza, kuitawala na kufanya vitu vyako. Hilo ndio kusudi ambalo Mungu ameweka kwenye maisha yako.
Yes.
Praise God.